Simiyu, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Natoka katika eneo la magharibi mwa Kenya, jimbo la Bungoma, eneo bunge la Kabuchai, mji ni Nalondo, kanisa ni Christian Glory Center. Nashukuru Mungu kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji ambao unaniona hivi sasa kwa ajili ya kushiriki nasi neno la Mungu hata wakati huu. Ukiwa na Biblia utafungua nami katika kitabu cha Isaya mlango ni wa 35 mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema kwamba jitieni nguvu, tarudia, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya visiwi yatasikiliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatapukuchika na vijito jangwani. Wakati huu napenda niweze kushiriki nasi ujumbe, kichwa chake njia yenye adui ambaye ni shetani anatumia kuzuilia wana wa Mungu wasifikirie hatima yao. Nataka niseme kwamba kila mmoja wetu Mungu alikuumba na makusudi hapa duniani, haujapatikana kwa bahati mbaya. Na kusudio la Mungu ni kwamba hata kama umetoka katika jamii ambayo haina sifa, umetoka jamii ambayo maisha yake iko chini, umalize mwisho mzuri. Na ndio sababu alielewa kwamba maisha yetu sisi peke yetu hatuwezi, ikabidi atafute njia ya kutuunganisha na yeye ambaye ni chanzo cha maisha yetu, ili ahusike katika maisha yetu, kutushika kwa mkono mpaka atufikishe kwa hatima. Na hiyo njia ya kutuunganisha si nyingine ila ni kumpokea Yesu. Mtu mwenye amempokea Yesu katika maisha, number one, yeye ni mtoto wa Mungu, Mungu ni baba yake. Na akiwa mtoto wa Mungu, Mungu akiwa baba yake, ulinzi wa Mungu katika maisha yake ni hakika. Na pia kila anahitaji Mungu atampatia. Pia kuinuliwa ni sehemu yake. Na pia Mungu anamfanya huyo mtu kwa mikono yake kuwa kama silaha. Akamwambia Yeremia kwamba wewe ni shoka langu la vita katika mkono. Hiyo ni version ya Kiingereza, lakini Kiswahili nasema kwamba nitakufanya wewe rungu langu ya vita. So manake kwamba yule ambaye ameunganika na Mungu ni silaha katika mikono ya Mungu. So kwa hivyo manake shetani kukufikia hana vile anaweza kukufikia. Na nafikiri vile tunaishi hapa duniani tutapata kwamba kuna mtu labda pengine anataka kumfikia mtu ama anataka afanye kitu fulani. Utasikia anasema kwamba nitatafuta mbinu gani ili nifikie huyu mtu, nitafanya mbinu gani ili nimshike huyu mtu. So kwa hivyo mbinu ambayo adui anaitumia wana wa Mungu wasifikie hatima yao ni roho ya kushushika. Roho ya kushushika ni kitu kibaya sana. Roho ya kushushika ikimshika mtu hawezi akajua position yake. Roho ya kushushika ikimshika mtu, hata kama ni shujaa, hawezi akajitambua ushujaa wake. Roho ya kushushika ikimshika mtu itakuruhusu uweze kufikiria, waze na kuasua usiku na hata mchana, lakini haitaruhusu uweze kuomba. Na ili hali maombi ni njia ya kipekee sisi kuwasiliana na Mungu. Maombi ni kufanya ama kutengeneza uhusiano wetu na Mungu. Maombi ni ishara ya kumnyenyekea Mungu. Maombi ni silaha yetu kumshinda shetani. Maombi ni funguo wa kufungua milango zilizofungwa. Maombi ni kama sumaku inayovutia baraka zetu zilizoko mbali ziweze kutufikia. So mtu mwenye ameshushika ni ngumu kuomba.
Hata kupiga magoti chini ni ngumu, hata kusimama aombe ni ngumu. Akiomba anasikia ni kama maombi yanagonga ukuta na kurudi chini. Adui anatumia mbinu ya kuvunja mtu moyo ili mtu asiweze kuomba. Na mimi nataka niseme kwamba Mungu ambaye anatujibu wakati ukiomba unasikia ni kama umewaka moto, ndiye Mungu anaweza kutujibu wakati unasikia umeshushika. Kumbuka Yesu Kristo wakati alipokuwa bustanini na wanafunzi wake, wakati ambapo alijua ni masaa tu na kuja kushikwa, kupigwa na kuteswa. Biblia inasema kwamba alikuwa amesononeka moyoni mpaka hali ya kufa. Mwenyewe akasema kwamba moyo wangu umependa, lakini mwili umekwisha nguvu. Biblia inasema kwamba sababu ya hiyo alianguka chini mara tatu, lakini chenye alifanya aliomba. Ni mambo machache tu aliyaomba, lakini kwa yale machache Mungu alimjibu. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yohana sema kwamba akasema, kama ingelikuwa vyema ungeniondolea hiki kikombe, lakini si kwa mapenzi yangu, mapenzi yako yatendeke. Na Biblia inasema kwamba Mungu akatuma malaika akakuja akamtia nguvu. Maana yake kwamba hata kama umeshushika, hauna na uwezo na huo moto ulikuwa nao wa kuomba, nataka nikwambie kwamba yale maombi mawili matatu, inaweza kuwa umeomba ukiwa umeketi, inaweza kuwa unaomba ukiwa umesimama au umelala, Mungu atasikia na atakujibu. Atatuma mbingu ili uweze kukutetea. Mtu mwenye ameshushika hawezi akaomba, na mtu mwenye aombi maanake kwamba hata anatupa maono yake. Namba 2, anakuwa na uoga. Namba 3, anakuwa na hofu. Hofu ni nini? Maanake anahisi hatari fulani katika maisha yake. Wengi hujinyonga sababu ya kukata tamaa. Wengi huacha nyumba zao sababu ya kukata tamaa. Wengi wanahama hata kwenye mji akaamua kuacha biashara sababu ya kushushika. Nataka niseme kwamba wewe ambaye mambo unapitia magumu haswa kwa kipindi hiki, nataka niseme kwamba pamoja na kushushika kwako, hiyo nguvu kidogo yenye uko nayo, uweza mdogo yenye uko nao, waweza kutia nguvu tena magoti yako upige chini, waweza kuinua mikono tena. Hawa ni watu walikuwa wamekata tamaa, sababu walikuwa katika nchi ya utumwa. Mungu akaelewa kwamba hawa vile wamekata tamaa hawaombi, basi manake adui atawaweza. Ndipo akatuma Isaya kueleza kwamba watie nguvu magoti yaliyolegea, wafanye imara mikono iliyo dhaifu, na Mungu atakuja na kujilipisha kisasi chenye kimefanya ushushike. Ukimwomba Mungu, Mungu atakuja na kukupigania katika jina la Yesu. Point number 2, mtu mwenye ameshushika ni rahisi sana aweze kufikiria mpaka alaumu watu. Nafikiri umewahi kuona kuna watu wanasema kwamba kwetu tumesoma sisi wote, lakini ni mimi ndio sijafaulu peke yangu. Ndugu yangu ni mkurugenzi kwa kampuni fulani, dada yangu ni mwalimu mkuu mahali fulani, binamu yangu yeye ni mfanyabiashara. Mpaka majirani wanamuuliza, na mbona wasikushughulikie? Sema ninakaa ni kama sina na watu. Itamruhusu aweze kulaumu, lakini hatasoma Biblia. Na ilhali neno la Mungu ndio rahamani yetu sisi kama wana na mabinti wa Mungu. Nataka niseme kwamba neno la Mungu lina jibu ya kila kitu chenye uko nacho kwa moyo wako. Mwenye anajiuliza ninatoka wapi, neno la Mungu linajibu. Mwenye anajiuliza nifanye nini, neno la Mungu linajibu. Mwenye anajiuliza niende wapi, neno la Mungu lina jibu lake. Tukitazama katika kitabu cha Danieli mlango ni wa 9 mstari wa kwanza kuendelea mbele, Biblia inasema kwamba Danieli kwa kusoma vitabu vya nabii Yeremia alikama across kwa maandiko yale ambayo Yeremia Mungu alimpa unabii akipeana promise kwa Israeli kwamba baada ya miaka 70 atakumbuka neno lake lilo njema, na yeye atakuja na kuwatoa katika nchi ya utumwa awarudishe kwao nyumbani. Aliposoma akaelewa kwamba huu ndio wakati ule Mungu alitupromise. Nataka nikwambie kwamba neno la Mungu linatusaidia kutembea kwa wakati na majira ya Mungu. Lakini roho ya kushushika inafanya hata mwenye alipenda kusoma neno la Mungu hasikii utamu wa kusoma neno la Mungu, asikie utamu wa kusikia neno la Mungu. Nataka nikwambie kwamba my brother, my sister, ni kweli kisasi hiki kuna mambo yanatuvunja moyo.
Mume wako anaweza kuvunja moyo, mke wako anaweza kuvunja moyo, watoto wanaweza kuvunja moyo, bosi wako anaweza kuvunja moyo, hata biashara inaweza kuvunja moyo. Hata kama umeshushika, mahali pa kipekee patakapotusaidia tuende kwa wakati na majira ya Mungu na kujua ni nini kinatupasa tufanye kwa wakati huu, ni neno la Mungu peke yake. Manake kwamba hata kama unasikia hauna utamu wa kusoma, usiweke neno la Mungu mbali. Sikia neno la Mungu, soma neno la Mungu, hapo utapata jibu. Mungu atakupa mwelekezo ni nini kinachokipasa uweze kukifanya. Pointi yangu ya mwisho ni kwamba mtu ambaye ameshushika, upendo wake hupungua kwa Mungu. Kwa nini? Atajiuliza maswali. Nilipompokea Yesu katika maisha, mimi nimekuwa mtu wa kufunga na kuomba, nimekuwa kukesha, nimekuwa kutoa fungu la kumi na sadaka. Sasa haya ndiyo matukio. Yaani maanake anafika kwa nafasi ya kuona kwamba Mungu amemfeli. Nataka nikwambie kwamba Mungu hawezi akakufeli. But Mungu, Biblia inasema kwamba yeye hutest, hupeana mitihani wala anaowapenda. Anataka aone udhabiti wa imani yako kwake. Anapenda aone upendo wako kwake. And that's why Biblia inasema kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 35 kwamba ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, njaa, hatari, upanga, uji, adha? Ni mambo yanaonekana rahisi yakitajwa, lakini yakipata mtu si rahisi, ni mazito. Si kuna watu ambao leo hii changamoto yenye inaweza kufanya kwamba asiende kanisani sababu ana nguo moja. Anasema kwamba Jumapili iliyopita waliniona na hii nguo, nikirudi wataona kwamba kumbe ana nguo moja. Wengine wanaweza kosa kwenda sababu labda hajashuka nywele. Ni nini kitakachokutenga na upendo wa Mungu? Zaburi 91 mstari wa 14 anasema kwamba kwa kuwa amekasa kunipenda, nitamwinua na kumweka mahali palipo juu na kumwonyesha wokovu wangu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Na mara yote nitakuwa pamoja naye, nitamlisha na kumshibisha. Nataka niseme kwamba tukase kumpenda Mungu, sababu mambo mabaya hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwa shetani. Na shetani anatumia hiyo ili kusudi umchukie Mungu, usimpende, usiendelee mbele. Wengi upendo wao umepungua kwa Mungu. Walikuwa na bidii, angelienda kanisani aombe, sababu upendo umepungua, haendi kuomba tena. Alikuwa anaenda kanisani afanye usafi, apanguse kanisa, sababu upendo wako umepungua kwa Mungu, hawezi akafanya tena. Alikuwa anashuhudia vile Yesu anaweza, hawezi kwenda tena sababu ameshushika. Nataka niseme kwamba wakati umefika tukase kumpenda Mungu tena, sababu Mungu ni tofauti na wanadamu. Mwanadamu mnaweza kumpenda naye leo, lakini kesho akakeuka, kesho akakuchukia, lakini Mungu hawezi akakuchukia. Maanake hata kama umemkosea, Biblia inasema kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 31 hadi 33 kwamba kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, hata ajapomhuzunisha, kwa wingi wa huruma wake atamrehemu, sababu moyoni mwake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Nataka niseme kwamba Mungu hajakutupa. Kasa kumpenda Mungu. Hebu jidisconnect na wanadamu. Hebu wanadamu wakuache, lakini usimwache Mungu. Kasa kumpenda Mungu. Napoelekea kumalizia, nataka kusema hivi. Kisasi hiki tuko napitia mambo mengi yenye ametuvunja moyo. Kuna wale wamevunjwa moyo na maaskofu, kuna wale wamevunjwa moyo na mitume, kuna wenye wamevunjwa moyo na manabii, wamevunjwa moyo na wainjilisti ama wachungaji, wamevunjwa moyo na wake zao, waume zao ama watoto. Nataka niseme kwamba hivyo ni wanadamu vile wanafanya. My brother, my sister, waweza kujitia nguvu tena ukamwomba Mungu. Waweza kujitia nguvu tena, soma neno la Mungu, sikia neno la Mungu. Waweza kukasa kumpenda Mungu, Mungu atakushughulikia. Mahali ulipo, napenda niweze kuomba na wewe, labda pengine kuna kitu kimekuvunja moyo. Hata leo hii wengi wanachikasa tu kwenda kanisani kwa sababu yeye ni kiongozi, asipoenda pengine mchungaji wake ama kiongozi wa kanisa atasema ulikuwa na bidii, we ni kiongozi, mbona hauji? Hauki mfano mzuri kwa wengine. Anaenda tu kwa sababu hataki kelele. Wengine anaenda kwa sababu ana hofu la maisha, anajua kwamba nikikufa nani watanizika. Nataka niseme hatuendi kanisani tukufe tuzikwe, tunaenda kanisani ili Mungu aondoe mauti katika maisha yetu. Kuna wale wanaenda kwa sababu wanajua ndugu wa karibu mwenye anaweza kusaidia wakati wa shida ni kanisa. Ni vizuri, lakini hatuendi kanisani tupate shida.
Nenda kanisani, Mungu aondoe shida. Nataka niseme hivi, Mungu yupo, twaweza kuomba pamoja tena ili kusudi akutie nguvu ya kuendelea mbele. Kwa hivyo taamini tu pamoja ili tuombe. Pengine wengine ni magonjwa, umemeza dawa, hakuna uponyaji, umevunjika moyo, umefika mwisho. Nataka niseme kwamba Mungu ana uwezo wa kukuponya. Tutaamini pamoja napoomba na wewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru nikisema ni asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao tumeusikia hata siku ya leo, kufikiria wana na mabinti wako katika ulimwengu mzima. Ni kweli tuko katika kipindi ambacho wengi wamekata tamaa, wameshushika, e Bwana, sababu ya hali wanayoipitia, ikawa imeua moto wa maombi na maombezi ndani mwao. Tia nguvu haya magoti yaliyolegea, tia nguvu mikono iliyo dhaifu, kwa huyu ndugu na huyu dada, huyu baba na huyu mama, kurudi kwa maombi tena katika jina la Yesu. Sababu umesema kwamba tunapojitia nguvu ndipo utajilipisha kisasi, na pia miujiza itatendeka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba pia wengine wao kiu na njaa neno lako imeondoka ndani mwao sababu ya kushushika. Naomba panda kiu na njaa neno la Mungu ndani ya kila mmoja, ili kurudi kusoma neno lako na kulitafakari katika jina la Yesu. Kuna wengine upendo umepoa sababu ya hali yenyewe wanaipitia. Hebu mioyo yao ikupende tena katika jina la Yesu. Naombea huyu ambaye hana amani kwa nyumba yake, yeye na mume wake na hata watoto, sababu ya hali wanaipitia. Natangaza amani inayopita kile kibinadamu watawale. Huyu mgonjwa mponye magonjwa na maradhi yenye ako na sababu imeandikwa, tusamea maovu yetu yote, unatuponya magonjwa yetu yote na kututoa kwa njia inayotupeleka kwa kaburi. Mponye katika jina la Yesu. Naombea huyu mwenye hana amani sababu baba amekosa kazi. Naomba hii roho inayokusudia kutaka kujinyonga sababu haoni kuendelea mbele, hilo yenye inakusudia huyu dada ama huyu ndugu kuacha ndoa yake, naomba imwachilie katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa, pokea nguvu mpya, pokea njaa na kiu ya neno la Mungu ndani mwako. Mungu achochee upendo kumwelekea tena katika jina la Yesu, naomba na kuamini, amen. Kwa hivyo napenda niweze kushiriki nawe namba yangu ya simu, labda napenda kuwasiliana na mimi. Namba yangu ya simu ni 07202790, tarudia. Amen. Namba yangu ni 0720932783. Mungu awabariki.